Neema imefunuliwa. Neema ime Oh, neema, neema, neema imefunuliwa. Oh, neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema imefunuliwa. Oh, neema kwa wazee, neema imefunuliwa. Neema, neema imefunuliwa. Shangwe kwa Yesu mwenye neema ya kutosheleza mahitaji yetu. Haleluya. Hey. Neema ya Yesu yatosheleza mahitaji na maisha yetu. Haleluya. Shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Oh, msalaba wa Yesu Kalvari umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa. Haleluya. Ilikuwa nipotee nisipatikane kabisa, umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Yesu haleluya. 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 Wastahili utukufu Yesu. Haleluya. Hale. Twaungana na maserafi makerubi kukubariki Baba. Haleluya. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa. Haleluya. Msalaba wako Goligota, Yesu umenitakasa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa. Nyanyua kitambaa chako juu kwa Yesu. Oh, haleluya. Yesu haleluya. Haleluya. Bwana haleluya. Oh, haleluya. Yesu haleluya. Zote siku zote niuone uzuri wako Yesu. Bwana siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. Mbariki Yesu juu, mbariki Yesu juu, mbariki Yesu juu, mbariki Yesu juu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Yahweh. Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu wae. Wa milele Mungu. Ah, ni Yesu awololo. Ni Baba wa uzima. Hey, se awololo. Hey, oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Yahweh. Mungu wa baraka ni asiyelala, asiyesinzia ni Yesu wa milele aye. Mungu wa baraka ni Yesu. Mungu wa baraka ni Yesu awololo. Mungu wa baraka Kuwa wako, sitatoka kwako, nitakaa nyumbani mwako Yesu. Bwana, siku zote, siku zote nione baraka zako siku zote za maisha yangu. Hakuna aliye kama Yesu. Inahuisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono ya Yesu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, yeah, inaui adadadasa moyo wangu, roho yangu, ninakusifu, ninakusifu, nakushukuru Yesu, kushukuru na kuinulia mikono ya Yesu. Neema yako, neema ya Mungu ni kuu mno, kuu. Moyo ninakusifu, ninakusifu, nakushukuru, nakushukuru, nakuinulia mikono ya Bwana, mikono yangu, mikono yangu leda nainua juu, mikono ya nainua juu, nakusifu Yesu, ninakusifu nakushukuru nakuinulia mikono Yesu wa uzima, Yesu nainua juu, ninakusifu Baba, da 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 da, shukuru na kuinulia mikono yangu juu.
Mfalme wa wafalme, Mungu uliye juu, Mungu uliyeketi mahali pa juu, mahali pa inuka, Mungu mwaminifu vizazi hata vizazi. Asante kwa ajili ya siku hii ya kipekee ya tarehe 1 mwezi wa 12 2024. Ni siku mpya kwetu ambayo ninajua hakika Mungu liko kusudi kwa ajili ya maisha yetu. Na hivyo tunakutukuza na kukuabudu kwa sababu unastahili. Wengi walitamani kuiona siku hii na mwezi huu, lakini hawakuweza. Ni huruma zako Mungu. Laiti kama ungelihesabu maovu yetu, hakuna ambaye angekusifu namna hii na kukuabudu katika uzuri na utakatifu wako. Ninakurudishia utukufu na sifa na heshima mbele za kiti chako cha enzi kwa matendo yako makuu Mungu unayotenda. Asante kwa sababu unajibu maombi ya kanisa lako. Tunapoomba unasikia na unatenda makuu kwenye maisha yetu. Na huu ndio tulio ujasiri tulio nao kwako, ya kwamba tunapoomba tunapokea mahitaji yetu sawa sawa na ahadi yako Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya saa hii ya kipekee ambayo Mungu tunaenda kunyenyekea mbele za uso wako katika madhabahu hii ili kusikia neno lako takatifu kutoka kwa mtumishi wako ambaye anaenda kusimama katika madhabahu hii. Baba, achilia mafuta mabichi na nguvu ya Roho Mtakatifu Roho ya ufunuo na ya maarifa kwa ajili yetu Mungu, na sisi sote ukitupa unyenyekevu wa moyo wa kuyapokea maneno haya kwa unyenyekevu, ili Mungu wa mbingu na nchi tupate kupona, tupate kuinuliwa, tupate kujengwa, tupate kutiwa nguvu. Asante kwa sababu neno lako halishuki bure, kama vile mvua zinavyoshuka kwenye ardhi na hatimaye mazao na mimea mbalimbali inamea, ndivyo neno lako halitakurudia bure saa hii, e Bwana. Nasi tunanyenyekea kwako Mungu, nena nasi, nasi tutasikia kutoka kwako yale uliyokusudia kwa maisha yetu. Ninakutukuza na kukuinua kwa sababu nguvu yako na uwepo wako uko katikati yetu saa hii kutuhudumia kwa kadiri ya neema yako na pendo lako. Katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, pigie Yesu makofi ya nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu mwingi kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Amen. Amen.
Ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12 2024, lakini katika ulimwengu mzima na katika makanisa ya Kikristo tunatambua Jumapili hii kama ni wanasema Advent ya kwanza. Yaani tunaanza kusherekea Christmas, kuzaliwa kwake Kristo Yesu, na ni Advent maana yake ni ujio. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu Jumapili ya kwanza leo, alafu kuna ya pili wiki ijayo, kuna ya tatu, kuna ya nne, ndipo Christmas inapokuja. Na kwetu Ulaya Jumapili hii, Advent ya kwanza, ujio ya kwanza, Jumapili ya kwanza katika Christmas ndio Jumapili kubwa sana, ndio utakuta kwamba wote, karibu wote wanakuja makanisani. Kwa hiyo sasa hivi makanisa yamejaa kule kwetu na Ulaya yote na Marekani na sehemu zinginezo, maana imekuwa ni utamaduni ambayo imekolea sana kwa watu wengi kwamba Advent ya kwanza lazima uende kanisani. Labda huku Tanzania haijawa utamaduni mkubwa sana, lakini ujielewe kwamba leo ndio Christmas inaanza kusherekewa na inaanza kuhubiriwa duniani kote, na tunakumbuka ujio wa Yesu na alichokuja kukifanya. Na mimi katika mahubiri yangu siku ya leo sitakuwa mbali sana, na napenda nenda na ule ujumbe wa ujio wa Yesu, lakini nimeigawa katika pointi mbili. Leo nina mambo mawili. Nitazungumza kuhusu kwamba alikuja na alishinda. Alikuja na alishinda. Lakini zote mbili kuna bi yake. Katika kwamba alikuja kuna pia atakuja. Na katika ile alishinda kuna bi yake atashinda. Kwa hiyo hapo ndio mazungumzo au mahubiri yangu, mafundisho yangu siku ya leo yatazunguka katika mambo hayo mawili makuu: alikuja, atakuja; alishinda, atashinda. Siku zote tangu uumbaji wa wanadamu na ulimwengu na tangu anguko la dhambi, dhambi ilipoingia katika dunia hii, watu wamengojea ukombozi, wamengojea yule au kitu kile kitakachowasaidia kuondokana na ile shida, ile laana, ile nguvu ya dhambi na matokeo yake. Kuna watu walioteswa, walioonewa, waliofungwa, na wote wanangojea na bado wanaendelea kungojea ukombozi duniani kote. Agano la Kale ukifuatilia imejaa ahadi za ujio wa Masihi, wa Kristo, mpakwa mafuta wa Bwana ambaye ndiye Yesu. Ukianza kusoma katika vitabu vya kwanza tangu Mwanzo mpaka Malaki kwenye Agano la Kale, utakuta kwamba kuna ahadi za ujio wake Yesu, mpakwa mafuta wa Bwana, Masihi, ambaye sisi tunamjua kama mkombozi na mwokozi wetu, yani Yesu Kristo. Na taifa la Israeli wamemgojea Masihi mkombozi wao, na wanazidi kumngojea mpaka leo. Maana imani yao bado wanaamini kwamba hajaja bado, bado wanamngojea, pamoja na ahadi zote za Agano la Kale, pamoja na ujio wa kwanza wa Yesu, lakini wao bado wanamngojea. Hebu tufungue kitabu cha Hesabu, Hesabu 24, na nitasoma mistari miwili hapo kama mfano tu wa ahadi ambazo ziko katika Agano la Kale kuhusu ujio wa Yesu. Hesabu 24 mstari wa 17 hadi wa 19. Namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuvunjavunja wana wote wa ghasia. Na Edomu itakuwa milki, Seiri pia itakuwa milki waliokuwa adui zake. Israeli watakapotenda kwa ushujaa, mwenye kutawala atakuja kutoka Yakobo, atawaangamiza watakaobaki mjini. Hiyo ni ahadi mojawapo tu ya yule mkombozi ambao tangu enzi hizo watu walikuwa wanamsubiria, na mpaka leo Wayahudi, Waisraeli waliopo leo bado wanamngojea yule mkombozi. Lakini sisi tunajua kwamba alishakuja na tunamtambua kwamba Yesu ndiyo yule mkombozi, ndiyo yule mfalme, ndiyo yule ambaye Agano la Kale inazungumza habari zake, na tunajua kwamba alishakuja na tulishamwona katika maisha yetu. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 6, hata wanafunzi wa Yesu bado walikuwa wanawajiuliza, hivi huyu sasa Yesu ni yule ambaye ahadi zake tunazisoma au ni vipi? Maana wanamuuliza swali hivi katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Kwa hiyo walimtazamia Yesu kwamba yeye ndiye pengine yule mfalme atakayekuja na utawala wake wa hapa duniani na kuwarudishia ufalme wao, ukubwa wao kama taifa la Israeli. Mpaka leo kuna wengi wanaomsubiria mkombozi. Wamefungwa, wameteswa, wako katika shida mbalimbali, wako katika utumwa wa aina mbalimbali, na wanamsubiria mkombozi aje, na hawana habari kwamba alishakuja. Hawana hizo taarifa. Wanangojea jambo fulani kutokea mahali fulani, na hawaoni, hawajui kwamba ukombozi umeshapatikana. Wapo wanasubiri, lakini hawajui hata wanasubiria nini, maana hawajamuona huyo Yesu. Kwa hiyo point ya kwanza A, sasa alikuja. Alikuja. Katika historia ya dunia hii tunajua kwamba kuna tukio lililotokea. Kuna tukio ambayo ina wakati, ina siku, ina tarehe na ina saa, ina muda wakati tukio lenyewe lilipotokea. Hebu tufungue Luka Mtakatifu sura ya pili. Luka Mtakatifu sura ya pili, nitasoma mistari 7 ile ya kwanza. Siku zile amri ilitokea kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa mtawala wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Yudea mpaka katika mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa ukoo na jamaa wa Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, Akamzaa mwanaye, kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Kwa mistari hii michache unapata kujua kwamba hili tukio lilitokea wakati fulani, wakati viongozi fulani wenye majina yao na mahali pao pa kuongoza wanatajwa kabisa. Huyu alikuwa kiongozi pale, huyu naye alikuwa kiongozi pale. Wakati huo, wakati yeye anaongoza pale na huyo naye anaongoza pale, wakati wa tukio lile la kuandikishwa, ndipo Yesu akaja kuzaliwa. Kwa hiyo Luka hapa anatupa picha, anatupa ile context nzima ya tukio lenyewe, kwamba inaweza ikapangwa ikawekwa kwenye historia, ikapatikana siku yake, tarehe yake, muda wake, saa yake, mahali pake. Sio tu kitu ambacho watu wamebuni, labda wamesema kwamba pengine ilitokea hivi. Ni kitu halisi ambayo ipo katika historia. Yesu kazaliwa pale Bethlehemu wakati fulani, wakati wa viongozi fulani walikuwa wakiongoza mahali fulani, wakati tukio hili linapoendelea katika taifa la Israeli, ndipo Yesu alizaliwa. Kwa hiyo kuna kitu ya kihistoria imetokea, kitu halisi ambaye haina vipingamizi. Bwana pewe sifa sana. Biblia inaendelea kuzungumzia kuzaliwa kwake Yesu kwa namna mbalimbali. Na Paulo anapoandikia Wagalatia kuhusu jambo hili, katika Wagalatia sura ile ya 4 na mstari wa 4 na wa 5, anasema hivi: lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Paulo hapa anatumia lugha, anasema wakati utimilifu wa wakati. Wakati utimilifu, yani utimilifu ulipowadia utimilifu wa wakati. Yani utimilifu wa wakati, yani unaweza kusema kwa lugha nyingine ni wakati mwafaka. Mambo yote yako tayari ambaye yalibidi yawe tayari. Mengine ambaye yalihusiana na ile jambo yamekaa vizuri. Yani imetimia ule wakati, wakati mkamilifu. Yani Yesu hajachelewa wala hajawahi, amekuja kwa wakati sahihi, wakati mipango yote imeandaliwa, sasa anazaliwa. Bwana pewe sifa sana. Ulipowadia utimilifu wa wakati. Yani katika mipango ya mbingu kuna mipango mingi na ambayo ilifanyika, mambo yote yaandaliwe yanavyotakiwa ili Yesu aje azaliwe mkombozi wa dunia hii. Bwana pewe sifa sana. Kwa hiyo utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye, ile ahadi ambayo tunaisoma katika Agano la Kale, yule mkombozi, yule atakayezaliwa, yule atakayekuja, alizaliwa na katika utimilifu wa wakati, yani Masihi mkombozi wa dunia hii. Sisi leo mwaka wa 2025 tunaishi wakati huu baada ya kuzaliwa kwake Yesu. Sisi hatuishi kwa kutazamia kwamba atakuja kuzaliwa siku moja. Sisi tunaishi wakati tukio limeshatokea. Lakini akina Ibrahimu, akina Daudi, akina wale wote kwenye Agano la Kale waliishi kabla ya tukio kutokea. Kwa hiyo wao walikuwa wanatazamia jambo litokee na hawajui lini itatokea. Siku ikaja ikatokea. Na wewe na mimi tunaishi muda baada ya tukio na tunajua kwamba ilitokea wakati fulani. Kwa hiyo tunaizungumzia kwa past tense, yani kitu ambacho kimeshatokea, kimeshafanyika. Hatusubiri tena Masihi au Mwokozi mpakwa mafuta wa Bwana Kuja kwa mara ya kwanza, maana alishakuja. Habari tunazo, Injili zipo pale zinatuelezea hata kazi aliyofanya, matokeo tunayaona, na sisi tunaamini jambo ambalo limetokea kwenye historia, tumeliona, na wapo mashahidi ambao waliona kwa macho yao, wameelezea, na tunao maandishi mpaka leo ambaye yanaelezea jinsi yale mambo yalivyokuwa. Hatusubiri tena aje mkombozi, maana alishakuja na ukombozi umeshapatikana. Bwana apewe sifa sana. Lakini wapo watu mpaka leo wanasubiri, hawajui kwamba ilishatokea. Yesu sasa alipozaliwa, na habari hizi, kama wewe ni mtu ambaye unakuja kanisani na umekulia kanisani, unajua kwamba alizaliwa pale Bethlehemu, alizaliwa katika hali ya umaskini, hawana nafasi kwenye nyumba za wageni, anazaliwa analazwa kwenye hori ya ng'ombe. Yaani mashahidi wa tukio lile lenyewe ilikuwa ni wanyama wa mifugo. Baadaye wachungaji wa wanyama hao ndio wakaja wakashuhudia kwamba amezaliwa Mwokozi. Amekuja sio kwa fujo nyingi au matangazo makubwa, sasa nazaliwa Mwokozi wa dunia hii, matangazo kila upande. Amekuja katika unyenyekevu na katika upole. Na hilo nalo kuna unabii wake katika Agano la Kale. Tukisoma katika kitabu cha Zekaria sura ya 9, sura ya 9 na mstari wa 9, tunasoma hivi: furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Kwa hiyo Zekaria kabla ya tukio lenyewe anaelezea huyo Yesu Mwokozi, ana wokovu, ni mnyenyekevu, tena amepanda punda. Na Yerusalemu tunasoma jinsi alivyoingia, amepanda punda. Anazaliwa, analazwa katika hori ya ng'ombe, anafanya kazi yake bila kujitangaza sana, na aliingia mji wa Yerusalemu amepanda punda. Kwa hiyo ni tukio ambalo limetokea. Swali kwako wewe na mimi sasa, siku kama hii ya leo ambao tunaishi wakati jambo limeshatokea, sio kitu ambacho tunakitazamia kitokee, lilishatokea. Lakini swali kwako na mimi, je, amekuja katika maisha yetu? Maana amekuja katika historia, ametokea, amefanya kazi yake, amekufa msalabani, ameleta ukombozi. Lakini swali kwako na mimi, je, huyo Yesu ambaye alizaliwa Bethlehemu amezaliwa katika maisha yetu? Amekuja katika maisha yetu? Au sisi pengine tunaishi na mtazamo kwamba bado nasubiri aje katika maisha yangu? Je, wewe una siku, una wakati, una saa wakati ulipompokea Yesu katika maisha yako? Sijui kama una siku kama hiyo. Wengine wetu tunaweza tukasema ilikuwa ni siku fulani, mahali fulani, wakati fulani nilimpokea Yesu katika maisha yangu. Wengine inawezekana hata yani tumekulia kulia tu kanisani, hatuelewi sana, tumejikuta tu sisi ni Wakristo, lakini haijafika siku tukaamua moja kwa moja na moyo wote kwamba sasa mimi ni wa Yesu. Imekuwa ni mazoea tu. Mimi nina siku yangu, nilikuwa na miaka 6. Hawa watoto waliokaa hapa, wengine hapa pengine kuna wa miaka 6. Ndipo nilipoamua, nilikuwa Korogwe Manundu kanisani pale, nampokea Yesu, niko garini, kwenye gari niko na mama. Nakumbuka hiyo siku mpaka leo, niliamua nimpokee Yesu katika maisha yangu.
Ndipo Yesu alizaliwa katika maisha yangu. Ndipo Yesu alikuja katika maisha yangu. Imetokea katika historia. Yesu amekuja katika maisha yangu. Sijui na wewe una siku kama hiyo? Umejionea hayo? Na kama hujajionea hayo, basi leo ndio siku maalum kwako. Inawezekana kwamba tarehe ya kwanza mwezi wa 12 mwaka wa 2025 itakuwa ni siku yako kwamba Yesu alizaliwa katika maisha yangu. Nilikosea tarehe? Ni 2024, hatujaingia mwaka mpya bado. Nilisema 2025. Kwa hiyo tarehe ya kwanza mwezi wa 12 2024. Lakini B moja A amekuja, alikuja, lakini B atakuja. Kuna ujio mwingine tunausubiria. Ule ujio wa kwanza wa Yesu kuzaliwa duniani ilishafanyika, lakini Biblia inafundisha kwamba kuna ujio mwingine wa pili ambao bado haujatokea. Ni kitu ambacho sisi tunakitazamia. Hatuna taarifa kwamba imetokea na hakuna ishara kwamba imetokea, lakini tuna ahadi kwenye maandiko kwamba itatokea. Kwa hiyo sisi tunaishi na ile hali pia ya kutazamia ujio mwingine, ujio wa pili wa Yesu kuja hapa duniani. Kwa hiyo pamoja kwamba alishakuja, tunasubiria ujio wake wa pili kama Biblia inavyotuahidi kwamba Yesu atarudi tena. Yesu baada ya kufufuka kwake alitembea duniani kama siku 40, na siku ile ya 40 alikuwa pale Yerusalemu, na tunakuta tukio ile katika Matendo sura ile ya kwanza na mstari wa 10 na 11. Yesu ameongea na wanafunzi wake. Sasa anaanza kupaa kurudi kwa Baba kuelekea mbinguni. Na tusome Matendo ya sura ya kwanza mstari wa 10. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, yani Yesu, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Yaani hapo tunapata ahadi kwamba huyu Yesu sasa ambaye alikuja, alizaliwa, tulimwona, alitembea, alifanya miujiza yake, akafa, akafufuka, anapaa. Ahadi tunapata kwamba atarudi. Na ujio huo ndio tunausubiria kwa hamu kwamba Yesu atarudi tena. Na sisi sote ambao tumempokea Yesu katika maisha yetu, pamoja na uumbaji mzima, tuna hamu kwamba Yesu arudi, maana kuna mambo mengi mazuri yataambatana na ujio wake Yesu anapokuja mara ya pili. Kuna siku na kuna wakati, kuna saa katika historia inayokuja Yesu atarudi tena. Bwana apewe sifa sana. Sijui kama unaamini hayo. Wangapi mnaamini kwamba Yesu atarudi tena? Na sijui wewe umetengeneza vipi kwenye mawazo yako. Yaani hiyo siku sijui unafikiri itakuwaje. Mimi katika kufikiri kwangu ninashindwa kuelewa kwamba itakuwa kwaje. Maandiko inatufunulia kidogo kwamba atakuja na tutanyakuliwa, tutamlaki hewani, na kuna picha kama hizo, lakini kwamba itakuwa kwaje sijui. Nikiwa kwenye gari nikiendesha mimi nikinyakuliwa, sio hiyo gari itaenda wapi sijui. Nikiwa labda kwenye ndege ninanyakuliwa, sijui itatoboka hiyo bati, sijui itakuwaje. Yaani kuna mambo mengine akili tunashindwa kuelewa itakavyokuwa.
Lakini tunachokijua ni kwamba itakuwa ni siku ya ajabu sana. Bwana apewe sifa sana. Na nina hamu na hiyo siku, nataka niione, na nisione tu lile tukio lenyewe, lakini nimwone huyo Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yangu, ambaye amenipenda kiasi hicho kwamba alitoa uhai wake, ambaye amenisamehe dhambi zangu, ambaye amenijaza na Roho Mtakatifu, ambaye ameniponya wa magonjwa yangu, ambaye ameniongoza kila siku na kunipa nguvu na kunipa uhai na mambo yote haya. Nataka nimwone, nataka nimguse, nataka nishuhudie kwa macho yangu, nisisikie tu kwamba alikuja, lakini nataka nimwone siku ile anapokuja. Bwana apewe sifa sana. Na Yesu anatoa ahadi pia kwa wanafunzi wake kwamba atakuja. Katika Yohana ile sura ya 14 na mstari wa kwanza hadi wa 3 tunasoma hivi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, ni mwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yesu naye ana hamu ya kuja kulichukua kanisa lake, kuwachukua watu wake, watoto wake, kuwa nao pale mbinguni. Lakini Biblia haitufunulii ni lini itakayotokea. Hatujui ni muda gani, hatujui ni siku gani, hatujui ni mwaka gani, hatujui mwezi gani, siku wala saa. Na Biblia inasema hilo hata malaika wa mbinguni hawajui, hata Yesu mwenyewe hajui, ila Mungu Baba mwenyewe. Hatujui kama ni leo, hatujui kama ni kesho, hatujui kama ni mwakani, hatujui kama ni baada ya miaka 10, hatujui kama ni baada ya miaka 100. Tunachokijua siku itakuja, lakini hatujui ni lini. Na Biblia inasema kazi yetu ni kuwa tayari. Siku yoyote itakapotokea tuwe tayari. Kwa hiyo wakati utakapowadia, wakati wa Mungu, parapanda italia na Yesu atakuja tena kwa mara ya pili. Paulo anapoandikia Wathesalonike katika waraka wake wa kwanza wa Thesalonike sura ile ya 4 na mstari wa 16 na 17, anawaandikia akisema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana apewe sifa sana. Kuna wengine wanapoulizwa swali, unapenda kwa wapi ile siku Yesu atakaporudi? Wengine wamejibu wanasema, nataka niwe maeneo ya makaburini, nione makaburi yanavyofunguliwa pale na watu wanachomoka wanaenda zao kwa Bwana. Wengine alisema, nataka nisimame kando kando ya bahari nione waliokufa na maji kule wakichomoka tu kwenye maji wanaenda zao kwa Bwana. Wengine alisema, nataka niwe mahali labda kwenye michezo ya mipira, umati mkubwa wa watu, nione wengine wanaenda wengine wanabaki, nione taharuki ile itakayotokea. Watu wana mawazo yao mbalimbali. Mimi siku nitakapo Yesu anakapokuja, nataka tu anikute niko tayari. Nataka na mimi niwe mmojawapo naochomoka na nyakuliwa pale pale, kama niko garini, kama niko kwenye ndege, kama niko kitandani, kama ni, yani haijalishi, niwe tayari niende zangu kumlaki Bwana hewani. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu Ujio wa pili wa Yesu. Tunasubiri kwa hamu unyakuo na kumlaki Bwana hewani. Tunasubiri kwa hamu kuwa pamoja na Bwana milele na milele na milele. Biblia pia inasema kwamba atakapokuja, anakuja na utukufu mwingi. Anakuja na nguvu. Watu wote wataona. Hakutakuwepo na maswali. Watu watajua kwamba sasa amekuja yule Yesu. Bwana apewe sifa sana. Swali kwako wewe na mimi. Je, na wewe unamsubiria Yesu kwa hamu ujio wake wa pili? Wengine tunaogopa ogopa. Wengine tunasikia wasiwasi. Mimi nilipokuwa mdogo, pamoja kwamba nilina siku yangu nilimpokea Yesu, lakini nilisikia mafundisho ya ujio wake Yesu, unyakuo, na nilisikia sana mafundisho kwamba lazima uwe tayari, usikutwe una dhambi katika maisha yako. Na wakati mwingine mimi labda nimetoka nje, labda nimeenda shuleni, narudi zangu nyumbani, naingia ndani ya nyumba sikuti mtu. Baba haonekani, mama haonekani, dada zangu hawaonekani. Wakati mwingine nililia machozi nikajua kwamba unyakuo umekuja na mimi nimebaki. Nilikuwa na hofu, niliogopa. Pengine labda nimetukana mwenzangu kule shuleni, Yesu amekuja amenikuta kwamba sijatengeneza mambo yangu, yeye amenyakua watu wake, mimi nimebaki, itakuwaje? Nikawa ninaishi na ile hofu. Na wengine tunaendelea kuishi na hofu kama hiyo. Tunadhani kwamba nikisema tu kitu kibaya mahali fulani au nikifanya tu kitu kibaya, kama sijapata muda wa kutubu nitaachwa na Yesu. Naomba nikuondolee hofu hiyo leo. Maana sote kama lazima Yesu atukute katika hali nzuri kila wakati, sio wengi tutakaoenda. Lakini Biblia inasema damu ya Yesu hutusafisha. Yaani sio kwamba tu ili tusafisha. Kama ninaelewa Kiswahili vizuri, hutusafisha, yaani ni kitu endelevu. Nimepatia hapo? Sio kitu ambacho ilifanyika tu. Ilifanyika ndio, lakini damu ya Yesu inaendelea kutusafisha. Maana tuliamua siku moja kwamba Yesu, mimi nataka niwe wa kwako. Yesu, ingia katika maisha yangu. Yesu, niokoe. Yesu, niondolee dhambi zangu. Yesu, nisamehe. Na damu ya Yesu ikitusafisha, lakini tumebaki katika miili hii ya mwanadamu. Hatujawa watakatifu, hatujachukua mwili ule wa kiroho bado. Tumebaki katika ubinadamu wetu na bado tunaweza tukafanya makosa hapa na pale. Lakini kwa sababu Yesu ameona nia yetu na kusudi la maisha yetu kwamba tunapenda kumfuata na kumtumikia na kutenda mema, damu ya Yesu inaendelea kutusafisha. Kwa hiyo naomba nikuondolee ile hofu kwamba wewe kama umempokea Yesu katika maisha yako, unyakuo utakapokuja tunaenda wote. Maana damu ya Yesu inaendelea kufanya kazi yake. Labda wewe uamue kwa makusudi kwamba mimi sitaki kuendelea na huyu Yesu. Hapo tuna kesi nyingine. Lakini kama wewe nia yako, kusudi lako na wewe maamuzi yako ni kuendelea na Yesu, na jitihada zako zote unazifanya kuendelea na Yesu, damu ya Yesu inaendelea kutusafisha, inaendelea kukusafisha na wewe, na unyakuo unapokuja wewe usiwe na wasiwasi. Lakini wasiwasi ni wewe ambao bado hujampokea Yesu katika maisha yako. Wewe unahitaji kufanya hayo maamuzi, unahitaji kumpokea Yesu, unahitaji kumkaribisha Yesu katika maisha yako ili uweze kutazamia unyakuo kwa moyo mweupe, kwa mtazamo kwamba Yesu njoo karibu nichukue, maana mimi ni wako, niko tayari. Bwana pewe sifa sana. Tunaenda pointi ya pili, alishinda.
Alikuja na atakuja, alishinda na atashinda. Kwa hiyo sasa pointi ya pili A, alishinda. Wana wa Israeli walimsubiri Masihi, mfalme atakayekuja kuwakomboa na kuwapa ushindi juu ya adui. Na walikuwa na vita mara kwa mara na kuonewa na adui. Katika Agano la Kale, katika kitabu cha kwanza cha Samueli, kuna habari ya Daudi na Goliati. Na bila shaka umesikia hizo habari mara kwa mara kama umekulia kanisani. Umesikia habari za Daudi jinsi alivyomshinda Goliati. Lakini nataka uione tu kisa hiyo kwa namna nyingine siku ya leo. Goliati na Wafilisti, yani yeye alikuwa Mfilisti, Wafilisti walikuwa ni adui ya wana wa Israeli, walikuwa katika vita. Na katika habari ambazo zinapatikana pale katika Wasamueli wa kwanza sura ya 17, majeshi yamekusanyika la Wafilisti na Waisraeli. Kila jeshi lilikuwa kwenye kilima fulani na hapa katikati kuna bonde. Na kwa upande sasa wa Wafilisti alijitokeza huyu mtu mmoja mkubwa sana, mwenye nguvu, jitu la mtu, anaitwa Goliati. Na yeye anawadhihaki Waisraeli na Mungu wao, anawatukana na anawasema vibaya, na anasema, yani nyi leta tu mtu mmoja, hatuna haja tupigane sote, inatosha kwa mkileta mtu mmoja apigane na mimi, na atakayeshinda atakuwa mtawala, atakayeshindwa wao watakuwa watumwa wa wale watawala. Kwa hiyo Goliati alijiona kwamba yeye ana nguvu, ana uwezo, na alijiamini sana kwamba sisi tutashinda tu. Kwa hiyo habari zikawafikia Wanaisraeli kwamba nyinyi mkishindwa katika kupigana na Goliati mtakuwa watumwa wa Wafilisti milele na milele. Na nyinyi mkimshinda Goliati, sisi Wafilisti tutakuwa watumwa wenu milele na milele. Kwa hiyo habari hizi zikamfikia sasa Daudi, mchunga kondoo, mchungaji wa kondoo, na jeshi lote la Wanaisraeli lilikuwa limejawa na hofu. Maana hofu sio tu kupigwa na kuumizwa katika vita. Hofu ilikuwa ni yale matokeo kwamba tukishindwa tutakuwa watumwa milele na milele. Yaani itakuwa ni kitu endelevu, itakuwa haina kikomo. Kwa hiyo sio vita tu ya kupigana hapo kwa hapo, ni vita ambayo ilikuwa inatengeneza mazingira fulani kwa wana wa Israeli kwa siku zao zote zijazo. Na hawana mtu sasa wa kukabiliana na Goliati. Hakuna mtu wa kufanana naye kimaumbile. Hakuna mtu ambaye ana uwezo kama yeye. Hakuna mtu mwenye nguvu kama yeye, isipokuwa Daudi. Aliona kwamba hapa kufa na kupona, mimi nitakabiliana na huyo jamaa, mimi nitapigana na huyo mtu. Na watu wanashindwa kuweka matumaini kwa Daudi, maana walimuona kwamba yeye kwanza hana uzoefu, hana ujuzi, hana vifaa, hana nguvu, lakini kwa sababu hakuna mwingine, ikabidi wamwachie yeye aende akabiliane na Goliati. Goliati yeye ana maneno makubwa, anajitangaza kwamba mimi nina nguvu, anajiweka katika mazingira ya kuwapa hofu wana wa Israeli. Yaani yeye alijiamini sana. Daudi anakuja kimya kimya katika unyenyekevu, hajitangazi, lakini anajiamini. Bwana pewe sifa sana. Daudi hajivunii nguvu zake na uweza wake, ila ameweka mategemeo yake kwa Mungu na uwezo wake. Na katika Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 45, 44 na 45 tunasoma, Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia kwa mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Na wewe unajua hizo habari. Daudi anampiga kwa jiwe moja kwa kombeo lake, na jitu lile Goliati anaanguka chini. Daudi anakata kichwa na anaonyesha ushindi mkuu, anamwaibisha Goliati na jeshi lote wa Filisti. Ushindi umepatikana. Lakini ujue kwamba ushindi sio juu ya mtu mmoja, na ushindi sio wa Daudi tu peke yake. Ushindi ni wa taifa nzima ya Israeli ambao walikuwa chini ya tishio ya kuwa watumwa milele na milele. Kwa hiyo ushindi ni wa kuwekwa huru milele na milele. Wao tena hawatakuwa watumwa chini ya Wafilisti. Daudi anasimama kama unabii wa kazi aliyoifanya Yesu alipopata ushindi juu ya Shetani. Ukisoma katika Waebrania sura ile ya pili na mstari wa 14 na wa 15, imeandikwa hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivi alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo ushindi wa Yesu pale msalabani, ushindi ulikuwa juu ya mauti, lakini pia juu ya ile hofu ya kuendelea kuwa watumwa chini ya utawala wa Shetani. Kwa hiyo Shetani yeye alitaka awe mshindi, atuweke kuwa watumwa wake milele na milele, lakini ushindi wa Yesu ukatuweka kuwa huru milele na milele, kama vile ushindi wa Daudi juu ya Goliati. Yesu alishashinda. Yesu alishamshinda Shetani, alishatangaza ushindi wake pale msalabani. Tulikuwa tunaelekea katika utumwa wa milele. Dhambi ilikuwa ni jitu katika maisha yetu likubwa na ilikuwa inatutawala, lakini kwa uwezo wa damu yake Yesu, kwa uwezo wa ushindi wake tumewekwa huru na sisi sio watumwa tena wa Shetani. Yesu alikuja katika unyenyekevu na kwa ushindi wa pale msalabani alimshinda Shetani na dhambi na akatuweka huru. Alishashinda, ushindi umeshapatikana. Bwana pewe sifa sana. Alitusamehe makosa yetu na kuaibisha mamlaka zote zilizotutesa. Na Yesu baada ya kufufuka anasema, mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Swali kwako wewe na mimi kwa siku kama hii, wakati tunakumbushana habari za ushindi wa Yesu, je, tumeruhusu ushindi wa Yesu uingie katika maisha yetu? Au bado tunaendelea kuishi katika hofu na utumwa wa dhambi na Shetani? Je, ule ushindi wa Yesu tumeukaribisha katika maisha yetu? Au tunaendelea kuishi katika hofu? Maana hofu naye unajua ni kama utumwa fulani. Hofu inawafunga watu. Hofu inawafanya watu wasiwe na ujasiri. Hofu inafanya watu wasifanye kazi ambayo pengine wangependa kuifanya, maana wanaogopa. Na hofu inafanya watu wadumae, washindwe kufanya na kile ambacho pengine Mungu amekusudia kuyafanya. Kwa hiyo tunaishi chini ya hofu fulani, utawala fulani, utumwa fulani. Lakini tukikaribisha ushindi wa Yesu katika maisha yetu, Tukipokea ushindi wake wa pale msalabani, tukitangaza ushindi wake juu ya maisha yetu, tunafunguliwa, tunawekwa huru na hatuendelei kuwa watumwa chini ya ile hofu ambayo shetani anapenda kutupatia. Lakini 2B sasa, tulisema kwamba alishashinda, ameshinda, lakini B yake ni kwamba atashinda pia. Kuna ushindi mwingine wa pili, kama vile kuna ujio wa kwanza na ujio wa pili. Kuna ushindi wa kwanza na kuna ushindi tena wa pili. Ameshashinda juu ya dhambi na mauti, lakini bado tuko katika miili hii ya kibinadamu, miili ya uharibifu. Roho ina uzima na ina umilele, ila miili yetu bali ni ule uharibikao. Na Paulo anazungumza sana habari hizi katika Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 15, na tuanze kusoma katika ule mstari wa 40. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti na fahari kati ya nyota na nyota. Hivyo ndivyo ilivyo kwa kiama ya wafu. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupanda mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Siku Yesu anaporudi, siku parapanda inapolia, kuna ushindi mwingine tena utakaopatikana. Miili hii ambayo inaharibika itabadilishwa na kuwa wa namna nyingine usioharibika. Ujio wa pili wa Yesu, kuna ushindi mwingine tena tutajionea katika maisha yetu. Tukiendelea kusoma katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15, na tuendelee sasa katika ule mstari wa 51, tunasoma hivi: Angalieni, nawaambia nyinyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumbua na kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo itakapokuwa kuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa katika ushindi. Kuko wapi ewe mauti kushinda kwako? Uko wapi ewe mauti uchungu wako? Yaani ushindi tunaosubiria bado ni ule wa mwisho, wakati Yesu anapoweka kila kitu chini ya mamlaka yake, na hata hii miili yetu, hii mwili ambao unatusumbua, huu mwili ambao unapata ugonjwa, huu mwili ambao unapata udhaifu, huu mwili ambao unapata homa, huu mwili ambao unaumia, huu mwili ambao unashindwa, huu mwili ambao unachoka, siku parapanda itakapolia, tunaponyakuliwa na kumlaki Bwana hewani, kuna ushindi mwingine, kuna mabadiliko mengine yatakayofanyika. Hatutaendelea kuwa na miili ambayo inaendelea kuharibika, bali tutakuwa na miili mingine ambayo itakuwa pamoja na Bwana milele na milele na milele. Bwana apewe sifa sana. Mauti, mateso, uharibifu, ugonjwa, machozi, uchungu, upweke, unyanyasaji, yote yatakuwa chini ya mamlaka yake Yesu wakati wa ushindi ule wa mwisho utakapotangazwa. Bwana apewe sifa sana. Wangapi mnatazamia siku hiyo?
Wangapi mnapenda kuona ile siku hata hii mili itakapobadilika? Sitakuwa ni ajabu sana jamani. Mimi siku hizi ninaona kama ninaanza kuzeeka polepole, maana unajua tu kushuka hapa hapa tu ni kazi, inabidi nipige mahesabu kidogo, sio kuruka tu kama watoto wanavyoruka hapa hapa. Inabidi hapa nishike mgoti ili kwanza, alafu niende polepole ndio nimeshuka salama. Zamani zile wakati wa ujana tunaruka tu kama nini. Huu mwili unachoka. Tulisafiri majuzi hapo kutoka Kahama. Sasa huyu mwenzangu angalau alikuwa na mwenzake wa kusaidiana naye. Mimi naendesha peke yangu kutoka Kahama mpaka Tanga. Na nimezoea, hakuna shida zaidi, tulifika salama. Lakini naenda kulala usingizi, nafumba macho, macho ni kama yanaenda hivi. Macho ni kama bado yanaangalia barabara. Macho bado yanaangalia kuna mbuzi, kuna watu, kuna wanyama, kuna magari mengine. Yaani mpaka macho yaje yatulie ni kazi kubwa sana. Zamani zile nilipokuwa kama Wilfred katika ujana wangu, hata tulianza safari jioni ya saa 11 tuko Nzega, tunapiga usiku wote na kunywa chai Mombo. Na enzi zile hakuna hata lami, tunapiga tu. Yaani mwili ulikuwa ni kama unadai tu kazi. Siku hizi kidogo inabidi nipige mahesabu kidogo. Bado nimo, lakini mwili kidogo unaanza kuchoka choka kidogo. Na ndivyo siku zinavyokwenda. Lakini kuna siku huu mwili hautasikia kuchoka tena. Kuna siku huu mwili hautaugua tena. Kuna siku huu mwili hautaniletea maumivu tena. Kuna siku haya macho hayatalia machozi tena. Kuna siku moyo wangu hautasikia uchungu tena. Kuna siku ambapo sitasikia maumivu kwa sababu dada yangu au kaka yangu au wazazi wangu, marafiki zangu wamekufa kwa ajali. Maana hakuna tena kifo. Maana Bwana ameshinda juu ya yote. Na siku hiyo ninaitazamia kwa hamu kubwa sana. Na Biblia inasema katika Ufunuo ule wa Yohana sura ya 21 na mstari wa 3 na kuendelea, nasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Bwana apewe sifa sana. Hiyo ni siku ambayo tunaitazamia, ujio wa pili wa Yesu, ushindi wa pili wa Yesu, wakati mambo yote haya ambayo bado yanatutesa ameyaweka chini ya utawala wake. Bwana apewe sifa sana. Siku hiyo tunaitazamia kama vile Wanaisraeli walivyokuwa wanatazamia Masihi na wanaendelea kumtazamia, hawajui kwamba alizaliwa tayari Yesu. Jinsi akina Ibrahimu, akina Musa, akina Isaya na wengine wote katika Agano la Kale walikuwa wanatazamia ile siku. Siku ikaja na wewe na mimi tukaja tukazaliwa baadaye. Tunajua siku imetokea tayari. Yesu amezaliwa, ukombozi upo, tunaweza kupata msamaha wa dhambi, roho yetu inasamehewa, nafsi zetu zinasamehewa, dhambi inaondolewa, na tunakuwa na ahadi ya kuishi pamoja na Bwana milele na milele. Lakini pamoja na hayo tunatazamia tena ujio wake wa pili, wakati tutakaponyakuliwa na kuwa pamoja naye milele na milele na milele. Bwana apewe sifa sana. Natazamia hiyo siku, siku ile nitakapomlaki hewani, Pamoja na watu wote ambao tumemwamini Yesu. Itakuwa ni umati mkubwa, sijui tutaelea elea vipi hapo angani, lakini mwenyewe anajua. Sijui tutasafiri safiri vipi kwenda mbinguni, lakini mwenyewe anajua. Sijui itakuwa kwaje kule mbinguni, lakini mwenyewe atajua. Sijui nitakuwa na mwili wa umri gani kule mbinguni, lakini mwenyewe anajua. Ninachokijua ni kwamba hakutakuwa na kuwepo na mateso tena, hakutakuwepo na machozi tena, hakutakuwepo na maombolezo tena, hatakuwa kuwepo na vilio tena, bali yeye atakuwa yote katika yote, na tutakuwa tunaendelea kumshangilia na kumsifu Mungu Baba milele na milele na milele. Bwana apewe sifa sana. Lakini swali kwako wewe na mimi, je, ujio wa kwanza wa Yesu tunauamini? Je, huyu aliyezaliwa, aliyekuja kututengenezea njia wokovu, tumempokea? Amezaliwa katika maisha yetu, amekuja kupata nafasi katika maisha yetu. Je, tumekubali ule msamaha wake ufanye kazi katika maisha yetu? Kama hapo bado, hiyo ndiyo hatua ya kwanza. Na je, ujio wa pili tunautazamia au tunaishi katika hofu fulani kwamba sijui nitakuwa mojawapo ambao ninanyakuliwa, sijui nitabaki, sijui itakuwa vipi? Leo ningependa upate amani katika maisha yako. Kama umetengeneza mambo yako na Yesu na kama umemruhusu yeye kuingia katika maisha yako, uishi kwa ujasiri, usiwe na hofu. Endelea pamoja na Yesu, na damu ya Yesu itaendelea kukusafisha, na parapanda itakapolia, wewe na mimi tunaenda pamoja. Bwana apewe sifa sana. Na ninatazamia ile siku tutakapoingia mbinguni na tumebadilika, ushindi wa pili umepatikana, mwili umebadilika, hatukuwa vile tulivyo, hakuna maumivu, hakuna machozi, hakuna magonjwa, hakuna shida, bali tunaendelea kuwa na Bwana milele na milele na milele. Kwa hiyo tarehe ya kwanza mwezi wa 12 2024 pengine ndiyo siku yako ya kihistoria ambayo utaikumbuka kwamba hapo nilimpa Yesu maisha yangu kikweli kweli. Hapo niliamua, hata kama labda nimeamua zamani, lakini kwa sababu ya mambo mbalimbali nimekuwa nje kidogo, lakini leo ni siku yako ya huyu Yesu aliyezaliwa Bethlehemu kwenye tarehe fulani, siku fulani, wakati wa tukio fulani, anaweza kawa ni sehemu ya maisha ya historia ya maisha yako. Karibishe yeye katika maisha yako. Lakini hii tarehe 1 mwezi wa 12 2024 inawezekana pia kuwa ni ile siku ambapo unafunguliwa na ile hofu ambayo unaishi nayo, hofu ya kutokujua kama wewe ni mtoto wa Mungu ama hapana, hofu ya kufikiri kwamba pengine mimi siku takatifu ya kutosha, naweza nikaachwa na Bwana atakapokuja. Leo unaweza ukapata amani na kujua kwamba wewe na Yesu wako inatosha. Parapanda itakapolia unanyakuliwa na wewe. Na wewe unaweza pia ukapata ushindi katika maisha yako, ushindi juu ya dhambi, ushindi juu ya haya mambo mengine ambayo yanakufunga, yanayokutesa, yanayokutawala. Leo ushindi unaweza ukapatikana na ikazaliwa hamu katika maisha yako, hamu ambayo inasema Yesu njoo, niko tayari, wakati wowote utakapokuja niko tayari, nikulaki wewe hewani, niwe na wewe milele na milele na milele. Bwana apewe sifa sana.
Oh Bwana, haleluya Bwana.
Naomba kanisa tusimame tafadhali.
Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Oh, akimwimbia Bwana, Kimshangilia Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana,
Inawezekana yuko mtu mahali hapa anahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafadhali tarehe 1 mwezi wa 12 kwenye Advent hii usikubali kupite. Kama yuko mahali mtu ambaye hajaokoka na unahitaji kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tafadhali pita hapa mbele ili tuweze kukuongoza kwenye maisha mapya. Kuna mashaka kwamba labda hata Yesu angerudi leo au wakati huu, huna ujasiri, ujasiri umepotea. Bado damu ya Yesu ipo inafanya kazi hata sasa. Unaweza ukasogea pia mahali hapa mbele ili tuweze kumuitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unapita katika mapito ambayo unahisi kushindwa. Yesu ni mshindi na bado anaendelea kushinda, na sisi tunaendelea kushinda na zaidi ya kushinda. Kama upo mtu wa namna hiyo, pia pita mbele ili tuweze kumwambia Yesu. Tutaomba maombi kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu wako hapa, Mungu atakufungua, utapata penyo mpya na utapata ushindi kwenye maisha yako. Karibu sana.
oh Bwana, Bwana, haleluya, ninakutazama Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya, ninakukimbilia, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
Yesu akirudi hata sasa, kwa kuwa bado tuna safari ndefu ya maisha ya imani, utainua mkono wako wa kuume, mkono wako wa kushoto utaweka kifuani, utakuwa unamwambia Yesu akusaidie. Safari ni ndefu, tusio wasindikizaji, tunahitaji tumuone Yesu siku moja, tukishikana naye mikono, mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Twende mbele za Mungu tumwambie Mungu atusaidie katika safari hii ili tuwe na mwisho mwema. Baba yetu na Mungu wetu mkuu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumelisikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako tarehe 1 mwezi wa 12 2024. Asante kwa ajili ya ujumbe mahususi kwa ajili ya kanisa lako. Na sisi tuko mbele za uso wako saa hii Bwana, bado hatujafika, tunanyenyekea mbele za uso wako Mungu saa hii. Yesu, ulikuja na sisi tukauona utukufu wako kwa namna isiyo ya kawaida. Tunaomba utusaidie e Bwana. Siku ile tulipokiri jina lako na kuamua kukupokea wewe Yesu kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tusaidie Mungu, tusiiache imani, tusiipungukie neema hii ambayo tumeipokea mara moja tu. Tusiwe watu wa kukataliwa e Bwana. Ukatushike kwa mkono wako Yesu, hata saa ya kifo chetu, hata saa ya kunyakuliwa kwa kanisa, tukuone wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wa majeshi, pamoja na kwamba ulikuja, tunakutazamia tena utakuja mara ya pili, kama vile ulivyosema na malaika wako na wanafunzi wako kwamba kama vile tunavyoona unapaa ndivyo utakavyoshuka tena. Tusaidie siku ile tukuone Mungu, tuwe mmoja wapo wa wale ambao watanyakuliwa juu mawinguni. Hata kama tutakuwa tumelala, tutakuwa miili yetu imeoza, imekuwa mifupa, Bwana ukatupe neema na kukuona Yesu Kristo kwa mara nyingine. Tusaidie saa ya mwisho, makaburi yetu yakiwa yamefunikwa, e Bwana, parapanda itakapolia tuone ushindi wa mauti ambaye ni adui wa mwisho atakayepigwa na Yesu Kristo. Ndiye Mungu, tupate kushinda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tupe neema Mungu, utupe ujasiri Yesu wa kuishindania imani hii ambayo tumeipokea mara moja tu. Kwa neema yako tupe neema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usiwe kama Esau aliyeuza uzalio wake wa kwanza na baadaye akautafuta kwa gharama kubwa, lakini hakupata.
Tupe neema ya kuiheshimu imani hii na wokovu tuliopokea mara moja, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakutukuza na kukuinua Mungu. Asante kwa neno lako la mchana wa leo tunalipokea. Endelea kuachilia mafuta mabichi kwa mtumishi wako ambaye Mungu amenena ujumbe huu kwa ajili yetu sisi sote. Katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Amen. Hallelujah.